Appreciate our radio listeners wakiwa Radio Mangelete. Good people there.
Hallelujah.
The technical crew.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Appreciate our Facebook viewers, YouTube viewers.
Hallelujah.
Put your hands together once again. Celebrate our good people all over the world in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu kama ilivyo desturi yetu, ningependa ushike sadaka yako ya madhabahu, ukimbie hapa kwa madhabahu, uweke sadaka yako, uambie Mungu, nimesongesha nyumba yangu kwa hiyo madhabahu, nimesongesha masomo yangu kwa hiyo madhabahu, nimesongesha watoto wangu, ndoa yangu, afya yangu, chochote niko nacho nimekimbiza kwa hiyo madhabahu. Unaposhuka katika hii madhabahu, Mungu wa mbingu kapate kunihudumia na ukapate kunisaidia. Kimbia haraka, gusa madhabahu. Wale wako kwa redio na wako kwa social media na unataka kutoa sadaka yako ya madhabahu, sadaka ya kusongesha maisha yako, kichochote ambao unaamini Bwana kukisongesha kwa madhabahu. Namba tunayotumia ni 0723 365 099, 0723 365 099. Itakuletea jina Meshack Kiilu. Songesha mahitaji yako kwa madhabahu na uamini Mungu ya kwamba siku ya leo kuna kitu ambacho kinaenda kukutendekea. Inua mikono yako, sema kila madhabahu yanayoongea kinyume na maisha yangu, Ninaposema fire mara saba, hiyo madhabahu ipasuke katikati.
Yanaongea kinyume na maisha yangu. Ninaposema fire mara saba, Hiyo madhabahu ipasuke.
Sema my Father, my God, kwa sababu ya sadaka yangu, niliyogusa nayo madhabahu asubuhi ya leo, kwa upako na neema, ninatangaza ya kwamba, ninaposema fire mara saba, madhabahu zote ambazo zinaongea kinyume na maisha yangu zinaenda kuvunjika.
My Father, my God, kwa sababu ya sadaka yangu niliyotumia kugusa hiyo madhabahu asubuhi ya leo, kwa upako na neema, ninatangaza ya kwamba, ninaposema fire mara madhabahu zote zinaongea kinyume na maisha zinaenda kuvunjika.
Mara ya kwanza, mara ya pili, ndio hiyo, vunja madhabahu.
Fire! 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 Fire!
Unaposema fire, madhabahu zote ambao zimekuletea magonjwa, zimekuletea kisilani, zimekuvunjia ndoa, zimekuimbia biashara, zimekuimbia kazi.
Fire! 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 Fire!
Mara ya nne, mara ya tano, madhabahu zote ambao zinatoa sauti kupinga baraka zako, hizo madhabahu, mara ya tano, mara ya sita, tunazivunja, zikiwa ushago, zikiwa mijini, zikiwa vijijini, kwa mawe, kwa miamba, kwa chupa, baharini, nchi kavu, bomoa yote, tunaibomoa mara ya saba.
Fire! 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 Fire!
Fire!
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri na uketi chini, na neema ya Bwana ikutoshe.
Jesus. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Breaking evil altars. Kwa dakika za kuhesabu sana, ningependa kuzungumza na mtu kabla hatujaingia maombi, na neema ya Bwana ikatutosha kabisa. Nataka uelewe ya kwamba anything that you are seeing existing physically, chochote unakiona kiko katika maisha ya kawaida, kuna mahali pengine kilipata kuishi. Amen. I think the keyboard, you can lower the keyboard completely kama ndio iko na yes. Amen. Kabla hujakiona hapa duniani, kiliishi ulimwengu wa kiroho. Anything that you are seeing it physically, including you yourself. Kabla hujakuja hapa duniani, kuna mahali pengine ulikuwa unaishi na panaitangwa ulimwengu wa kirohoni. Ndio maana ulikuja na utarudi. Ndio tunasemanga hapa tunapita, maana kuna mahali tulikuwa na kuna mahali tunaenda. Amen. Dunia hii hairuhusiwi kuwa na kitu ambacho, dunia hii physically haina kitu original. Chochote unakiona kiwe kizuri ama kibaya, kuna mahali kilikuwa kinaishi ulimwengu wa rohoni. Na ndio Biblia inasema vizuri ya kwamba hakuna jambo jipya, mambo yote yashafanyika. Yalifanyika wapi? Yalifanyika ulimwengu wa kirohoni. Kwa hivyo kama kuna ugonjwa ndani ya mtu, that sickness was somewhere. Amen.
Amen.
Kama kuna mtu anaendelea kubarikiwa saa hii, hizo baraka kuna mahali zilikuwa. Amen. Wewe unanisikiza na unaniwatch saa hii, unaweza kuwa wewe ni maskini oae, lakini magari yako kuna mahali yako, manyumba yako kuna mahali yako. Amen. Na kabla ijafika duniani lazima izalishwe na madhabahu. Kila kitu unakiona na macho huzalishwa na madhabahu, kiwe kizuri ama kiwe kibaya. Kwa Kwa nini Wakristo wanalemewa kutembea na baraka? Hawajui kuzalisha baraka kwa madhabahu. Tumoja sema amina.
Amina.
Kuna kitu wamewekwa ndani ya mawazo yao kinapingana na kuzalisha baraka zao. Nataka unisikize vizuri. Kitu yeyote utakiona dunia hii, iwe ni kiatu, iwe ni gari, iwe ni nini, as long as you can see it with physical eyes, it used to exist somewhere. Na kabla ijakuja hapa ilizalika na madhabahu. Tumoja aseme amina. Kwa hivyo ninaweza kusema ya kwamba uwezo ule uko nao saa hii ni ule uwezo ambao umetumia kuzalisha kile uko nacho kwa madhabahu. Kama una enjoy baraka, uko na uwezo mkubwa wa kuzalisha kwa madhabahu. Kama umekosa baraka katika maisha yako, umekosa kuzalisha katika madhabahu.
Aha.
Na ndio maana Mungu alitupatia madhabahu, ndio tuwe tunazalisha baraka.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Yes.
Maana hatujakuja tu kuvunja madhabahu ya mashetani peke yake.
Aha.
Tumekuja pia kuzalisha vitu kwa madhabahu.
Hallelujah.
Sielewi kama kuna mtu ako tayari.
Niko tayari.
Sema, my Father, my God, allow me to understand the mysteries of the altar.
My Father, my God. Allow me to understand the mysteries of the Yeah.
Hey. Am I talking to somebody here?
Yes.
You can change your life through the altar. Nothing will ever, ever manifest in your life if you don't understand the altar. Na ndio unaona dunia ile ingine ya wale watu ambao hawamjui Mungu, hawaendi kanisani, wanaenda kwa waganga na warogi. They understand altar better than us. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wanajua kuzalisha mashida ndani yako. Wanajua kukuzima kupitia madhabahu yao. Maana wanajua kabisa ya kwamba Christians, they are jokers. Amen.
Amen.
They are born again but they don't understand the principles of the kingdom. Kuna vitu ni kanuni na haziwezi kubadilika. It is like that. It cannot change. Kama jua kutoka pale east kwenda west, it is like that. It will never change. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama season, kuna season ya jua, kuna season ya baridi, kuna season ya mvua, kuna season tofauti. It will never change. So the principle ya kuzalisha kitu chochote kiwe kizuri ama kibaya inaitangwa madhabahu. Kwa hivyo watu wa dunia wakitaka kuzalisha wanaweza zalisha. Watu wa Mungu wakitaka kuzalisha wanaweza kuzalisha. Na leo nimetumwa na Mungu wa majeshi. Chochote kiovu walikuzalisha katika maisha yako, tunaenda kuvunja hiyo madhabahu.
Aha. Hallelujah.
Tukamate aliyekuzalishia hiyo uovu.
Aha.
Na tukufungue na tukuzalisha baraka kwa anga yako.
Hallelujah.
Ukipiga makofi, kamata neema mapema.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Proverbs 25 verse 2. Very, very important scripture. Proverbs 25 verse 2. It is the glory of God to conceal a matter, but the glory of kings is to search for the matter. It is glory of God to conceal. To conceal, kuficha kitu. Lakini ni kazi yetu kufichua kile ambacho kimefichika.
Aha.
Kitu kimoja kanisa inastahili kuelewa ya kwamba tunastahili tufichue elimu ambayo imefichika.
Aha.
Kuna elimu ambayo imefichika. Hatukuokoka tu tuende mbinguni peke yake. Kuna vitu ambao tunastahili kufichua. It is the glory of God to conceal a matter. Proverbs 25 verse 2. It is the glory of God to conceal a matter. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Lakini ni furaha yetu kufichua kile kimefichika.
Amen.
Kazi yangu kama mhubiri na mpakwa mafuta wa kuhubiri wakati wa mwisho kama huu ni kuinterpret spiritual system.
Aha.
Kuinterpret, kufichua kile kimefichika.
Hallelujah.
Ninajua shetani hapendi hii, lakini hii ndiyo kazi nilizaliwa kufanya.
Aha.
9 months in my mother's womb to come and do deliverance.
Aha.
I wish I can talk to somebody here.
Hallelujah. Talk to me.
I wish I can talk to somebody somewhere.
Talk to me.
No matter where you are watching me from, no matter where you are listening me from, distance is not a barrier.
Aha. Aha. Aha.
There are Anointing of God is coming there.
Aha.
Because today we are interpreting the spiritual realm, the spiritual atmosphere.
Hallelujah. Aha.
It is the glory of God to conceal a matter.
Aha.
It also the glory of us to interpret the matter, to interpret the secret.
Hallelujah. Aha.
Wherever you are, in the name of Jesus.
Aha.
Anybody frustrating you using an altar, we are going to frustrate them today in Jesus' name.
Aha.
We are going to destroy them today in Jesus' name.
Hallelujah. Amen.
Vile walitumika kuleta ugonjwa kwa anga yako, tutafichua hiyo njia walitumia kuleta ugonjwa.
Aha. Aha.
Tutaingia kwa madhabahu zao, tutazivunja vunja leo.
Aha. Aha.
Kile ambacho kimefanya usioe na usiolewe, usipate mimba yako, usipate biashara yako, tunaenda kukifichua.
Aha. Aha. Aha.
Because it is the glory of God to conceal a matter.
Hallelujah. Aha.
It is also the glory of a man to reveal the matter.
Aha.
Where are you, somebody?
Yeah.
Sema, my Father, my God, allow me to understand the mysteries of the altar.
My Father, my God, allow me to understand the mysteries of the altar.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Mapuza kataya mazika. Inua mikono yako, nena na ndimi sekunde 30.
Maladi vasoka taliba evodola ziketeke rimazova la maketa eradoza kataliba kete emali voziende la loka erosha katalima keta rimazova katalaba keta erasha katelekosha ebozile diandi masoka leboza katakos eleisa ketelima redolo mazekete.
In the name of
Jesus.
Matatizo ya mtu inaweza kuja kwa njia tatu. Am I communicating to somebody?
Yes.
Matatizo ya mtu inaweza kuja kwa njia tatu. In the book of Matthew 19:12, there are those who were born to be eunuchs. Others were made eunuchs by other people. Others made them eunuchs. Anyone who wants to understand, accept that truth. Ha, Mako ya labasha kataya. Matthew 19 verse 12, we are dealing with the altars.
Maana kuna sababu kadhaa
Maana kuna sababu kadhaa
za kutoweza kuoa.
za kutoweza kuoa ama kuwa matowashi ama kuwa matohara.
Wengine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo.
Wengine wamezaliwa, walipokuwa wakizaliwa walizaliwa na madhabahu ya kuwa matohara.
Wengine kwa sababu wamefanywa hivyo na watu.
Wengine wanaweza kuinuliwa madhabahu wafanywe hivyo na watu.
Na wengine wameamua kutoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Na wengine wanaweza kujizalishia madhabahu wenyewe. Oh my God.
Amen.
Kuna statement umewacha hapo mwisho.
Awezaye kulipokea fundisho hili
Na awezaye kulipokea fundisho hili alipokee.
na alipokee. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Na awezaye kulipokea fundisho hili, awezaye, that means sio wote. And that is why you are connected to this church.
Aha.
That is why you are connected to this radio program. That is why you are connected to this social media channel.
Hallelujah. Aha.
God bless you, Magdalene Muia.
Aha.
We have received your offering.
Aha.
And any altar speaking to anyone who has given offering this morning, the devil is a liar.
Aha. Aha.
The devil is a liar.
Oh yes.
Yeah.
Hey.
Maandiko inasema ya kwamba matatizo ya mtu, mtu anaweza kuzaliwa nayo. Number 2, anaweza kufanywa na watu kuwekewa matatizo. And number 3, yeye mwenyewe kuna vile ambao anaweza akajizalishia hizo vitu. Lakini the bottom part of it is anything that is in your life, whether it is good or whether it is bad, it originated from the altar. Either ni ya kuzaliwa, either ni ya kuletewa na watu, ama wewe kujizalishia. Mtu anapo practice kitu kiovu for long time, huwa anazalisha madhabahu. Bwana Yesu sasa inakuwa sasa sio kitu ingine, ni roho iliyoitwa. Madhabahu inapeanga a demon a license to operate.
Aha.
The same the altars of God.
Kuna kitu kizuri unaweza endelea kufanyia Mungu, unapewa license of blessing. Inakuwa hakuna mtu anaweza kukupokonya hiyo, unatembea kwa hiyo anga. Unaweza jifundisha kumtolea Mungu 1000, 1000, 1000, 1000 mpaka unainua madhabahu ya hiyo kiwango. Na inafika mahali hakuna mtu na hakuna uchawi kinyume na Israeli inaweza ikafanikiwa.
Aha. Aha.
Ayayayayayaya.
Hallelujah.
Watu wengine hawawezi wakaenda chini. We cannot go down.
Amen. Aha.
We have an altar backing our mission. We have an altar backing our commission.
Hallelujah. Aha.
We have an altar backing this mandate. I wish I can talk to somebody somewhere.
Aha. Talk to me.
Ninataka ninapokuvunjia madhabahu pia uchukue usukani na wewe uinue madhabahu.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema yes, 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 yes.
Hallelujah. Yes, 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 yes.
Mtu anaweza kuzalishiwa ama kujizalishia madhabahu kwa kufanya kitu kiovu kwa mara kadhaa. Unapofanya kile kitu kiovu, madhabahu inainuka, alafu roho inakuja inatumia yale madhabahu. Na hiyo roho ndio tunaitanga strong man demon. Very stubborn demon. Inapoingia ndani ya mtu inampatianga shida isiyo ya kawaida.
Aha.
Am I talking to somebody somewhere?
Yes.
Kuna mashida ya kawaida, kuna magonjwa ya kawaida, lakini kuna mengine ni madhabahu.
Aha.
Madhabahu, matatizo ya madhabahu utaiona.
Aha.
Amen.
Amen.
Baraka zilizotokana na madhabahu utaziona. Baraka tu za kupita utaziona.
Aha.
Utaona leo ulikuwa na kitu kizuri, kesho hauna, lakini ukiinulia madhabahu umeshakamata hiyo roho.
Aha.
Mashida ya madhabahu pia utayaona. Watu wakikuinulia madhabahu, ile pepo ikiingia ndani yako, utaanza kuona kashida ambao akakuishi. Unaenda hospitali unatibiwa, inakataa kupona, inaenda chini, inainuka tena, inaenda chini. Can I talk to somebody here?
Yes.
Mradi una connect na hii neema, na sauti ya Bwana inakufikia, na ujumbe kama huu umeukubali, madhabahu maovu yaliyokukanyanga tutayakanyanga leo, na pepo iliyotumia hiyo madhabahu kuingia kwa anga yako tutaikamata pia, na aliyekuinulia madhabahu tutamvunja vunja.
Aha. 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 Yes. Aha. Aha. Yes. Aha.
Kama unaamini usiseme fire.
Five.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kutoka 34 mstari wa 13.
Am I talking to somebody?
Yes.
So when you practice something for long time, you create an altar. And then the spirit now comes. Either it's good spirit or a bad spirit. Mtu mmoja aseme amina. Let me give you an example.
Amina.
Let me give you an example. Ukijifundisha kuomba saa 6, unaamka saa 6 unaomba, unaamka saa 6 unaomba, unaamka saa 6 kwa wiki mbili, inakuwa madhabahu.
Amen.
Inakuwa kiasi ya kwamba hiyo saa 6 tukikuja kufika 11:45 roho ashakuamsha. Amen.
Amen.
Unakuwa haung'ang'ani tena. But the first day, the second day, and the third day it was normal. But after 1 week, after 7 days, after 14 days, it was not normal. The altar was backing you.
Aha. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Am I communicating to somebody here?
Yeah.
The altar now is backing you. Kumbuka ninaongea kuhusu the both altars here. Today and tomorrow we are understanding the mysteries of the altar.
Aha.
Sometimes we concentrate too much on the evil altars, but we want to balance them.
Aha.
Because we also have an opportunity, is a principle. We also have opportunity on this altar. And we can do something and elevate our life today.
Aha.
I'm talking to the wrong people today.
The right people.
Oh my God. Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God,
Help me to understand the mysteries of the altar.
help me to understand the mysteries of the altar.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuona kuna mtu, for example, in this church, maybe anafikanga hapa mapema kabla wale wengine hawajafika, like 30 minutes before the time. Na kuna mwingine anakuja late, late. Na huyu anakuja late anang'ang'ana, na huyu anakujanga mapema ang'ang'ani. Kwa sababu gani? Huyu anakuja mapema, alipractice mpaka ikakuwa it is an altar backing that person. Amen. It is an altar backing that person.
Amen.
Even financially, kuna vile unaweza kumtolea Bwana, unamtolea Bwana, unamtolea Bwana, inafika mahali ya kuwa sasa sio tu kupenda kumtolea Bwana, unapenda sana, but the altar is backing you.
Aha.
The altar is giving you breakthrough. The altar is speaking.
Hallelujah. Aha.
Oh my God.
Hallelujah.
Some of us is not just preaching.
Aha.
The altar is backing our preachings. I wish I can talk to somebody here.
Hallelujah. Talk to me.
Some of us, we are not just in ministry. The altar is backing our ministry. It's backing our ministry.
Hallelujah.
That is why we cannot go down.
Aha. Aha.
Because there is an altar behind us. The most dangerous people are the people who are backed by the altar.
Hallelujah. Aha. Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Hey! Are you understanding what I'm talking about?
Hey.
The most dangerous people, they are people who have been backed by the altar.
Yes.
It's not about seeing them physically.
Aha.
There is a power behind them. There is a power behind them.
Hallelujah.
There is an altar behind them.
Aha.
And I pray in the mighty name of Jesus that from this moment, you will not walk alone.
Aha. Oh yes. Aha.
The altar will be behind you.
Aha. Hallelujah.
Ah, ah.
Ah. Ah.
God is going to give you backup. The altar of God is going to give you backup.
Aha.
There is a knowledge that I want you to understand.
Hallelujah.
It is about the knowledge of the altar.
Aha. Aha.
Don't be just a preacher.
Aha.
Be a preacher with an altar. Don't just be a singer.
Hallelujah. Aha.
Be a singer with an altar. Don't just be a businesswoman and a businessman.
Hallelujah. Aha. Aha.
My brother, my sister, be a businessman with an altar.
Yes.
A business lady with an altar.
Aha. Aha.
Don't just get into a marriage.
Aha.
Have a marriage with an altar. I wish I can talk to somebody here.
Hallelujah. Talk to me.
Ola pala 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 pa. Ela makosa katalabasha.
Hallelujah. Rebo shake.
Irabakozeketelebosha.
Aha.
Intala bala bala bakata. Somebody say, my Father, my God, help me to understand the mysteries of the altar.
My Father, my God, help me to understand the mysteries of the altar.
Somebody say, altar, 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 altar.
Altar, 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 altar.
Ay, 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 ay.
Altar.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, ay, ay.
Some of us, there is a power you can't see. It is the power of the altar behind us.
Aha.
We may look weak physically, but spiritually there is an altar.
Hallelujah. Aha. Aha.
There is an altar.
Aha.
Don't just be an intercessor.
Aha.
Have an altar of intercessory backing your prayer.
Hallelujah. Aha.
Many people are praying, but they are not seeing the answers of their prayer because they don't have an altar.
Aha. Aha.
Makopoza katalaba.
Ah.
Yela bala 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 ba.
Hey.
Yeah. Am I communicating to somebody?
Hey. Yes.
Please, when you come inside the kingdom, understand the principles of the kingdom.
Aha. Aha.
Practice the principles of the kingdom.
Aha.
Move with the principles of the kingdom. And advance with the kingdom.
Aha.
Oh my God. Inua mikono yako, sema, my Jesus.
Aha. My Jesus.
My Jesus.
My Jesus.
Help me to understand the mysteries of the altar.
Help me to understand the mysteries of the altar.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nataka uelewe ya kwamba kuna watu pande ile ingine ya dunia hawatembei peke yao. Ni wachawi, lakini ni wachawi walio na madhabahu.
Amen.
Kwa nini mtu akuambie ningukuonya na hiyo neno ikukoseshe usingizi? Na umesikia maneno mengi hiyo siku yote, lakini mpaka wale unakumbuka vile alisema. Ambie akambonia. Amen.
Amen.
Ambie nituonana. Oh, mtu mundu akakwia nitukuonana. Na nduko za amani piu, nduko za Mungu piu. Ulikani ukomete ndugu aondoto ndakwia nituonana. That person is backed with evil water. Kuna watu wako na madhabahu maovu. Na huwezi ukapigana nao bila kuelewa madhabahu ya Mungu na kuwa na madhabahu yako.
Aha.
Because altar fights what?
An altar.
Madhabahu haipigani na mtu, madhabahu inapigana na madhabahu.
Aha.
Kwa hivyo kama utazima madhabahu ya mashetani, lazima ukuwe na madhabahu.
Aha.
And let me give you this truth that I want you to accept, because Yesu amesema yeyote anataka kuelewa na aelewe hii mafundisho. Amen. Kanisa, watu ambao wanakutana wakikosa kuelewa madhabahu na watu wengine hapo nje waelewe madhabahu, watu wasio wa Mungu wanaweza inua madhabahu na wamalize hiyo kanisa na ifungwe na wanunue hapo kuna hiyo kanisa na waweke mbaa hapo. Amen. Kanisa ikikosa kuelewa madhabahu, watu wa dunia wanaweza inua madhabahu against the church. And the church will be very, very busy praying against them, but the prayer will not work.
Because now it's not about prayer. It is about altar. It's about covenant versus covenant.
Aha. Aha.
Na hivyo ndivyo wewe umeshindwa.
Aha.
Kuna mahali unaweka maombi na si pa maombi.
Aha.
Panahitaji madhabahu.
Aha.
Panahitaji nini?
Madhabahu.
Panahitaji madhabahu. Na ndio huwa ninakufundisha kila wakati nikikwambia, ukienda kila mahali tanguliwa na madhabahu.
Aha.
Ukienda safari tanguliwa na madhabahu. Toa sadaka ya madhabahu. Tumoja sema amina.
Amina.
Ukiingia kwa ndoa, ingia kwa hiyo ndoa na madhabahu. Mwaka tukianza mwaka 31st crossover tuingie mwaka ingine mpya, kuwa katika kanisa, ingia hiyo mwaka na madhabahu.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yeah.
Ukisikia uko na ugonjwa ndani ya mwili wako, tolea hiyo ugonjwa dhabihu kwa madhabahu. Istaki kwa madhabahu.
Aha.
Ukisikia kuna hali fulani inakugandamiza na inakufinyilia, istaki kwa madhabahu yako. Tembea na madhabahu.
Aha.
Watu wale dangerous dunia hii ni wale wanaelewa madhabahu.
Aha.
Inua mikono yako, sema, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer,
I pray in the name of Jesus.
I pray in the name of Jesus.
Help me to understand the powers of the altar.
Help me to understand the power of the altar.
Help me to understand the mysteries of the altar.
Help me to understand the mysteries of the altar.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Mashetani yote huwa yanastuka yakisikia madhabahu ikifundishwa. Maana yanajua yalipitia kwa madhabahu. Na tukivunja yale madhabahu, yale mashetani hayana mahali pa kusimama.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Can I give you a revelation?
Yes.
Mahali popote unaumwa na mwili saa hii ni madhabahu ya shetani. Ni madhabahu. Mahali popote unaumwa na mwili saa hii ni madhabahu. I will prove you 100% here practically. Because me, I preach theory and I also demonstrate practicals. Angalia jirani yako mwambie, by the way, nimeingia laboratory ya King's Love Ministry.
Amen. By the way, meingia laboratory a King's Love Ministry.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Anywhere unaumwa na mwili saa hii, hiyo ndio inaitangwa madhabahu. Na wakati unasikianga hiyo pain inaongezeka, yale mashetani yanakuanga yanacheza pale. Na ndio maana tuko na watu wengi sana, mamia na maelfu ya watu tumewaponyea katika hii madhabahu bila kuombea ugonjwa wao. Tulifanya kuvunja madhabahu.
Aha.
Maana ukivunja madhabahu mapepo inaenda.
Hallelujah. Aha. Aha.
No tondu mwana kwananga ndala ya tusuni. Wananga ndala ya mabui mathi.
Aha.
Onandumea mathi maenda amemoka.
Aha.
Leo tumekuja kuharibu madhabahu. Unajua ninahisi neema nyingi katika hii madhabahu.
Hallelujah. Aha.
Ni vile sielewi kama kuna watu ambao wanahisi neema kama mimi.
Niko hapa.
Ninahisi neema isiyo ya kawaida.
Aha.
Madhabahu yaliyo angani, madhabahu yaliyo baharini, madhabahu iliyo kwa milima, iliyo kwa mito ambayo inakusumbua, tutaikamata leo, tutaivunja leo, tutaisambaratisha leo.
Aha. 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 Yes. Aha. Aha.
Sinisikie fire hapa.
Fire.
Hey!
Hallelujah.
Madhabahu huwa inashika roho yako inabaki nyuma. Kwa mfano, ukiota maybe wewe ni mtu mkubwa alafu unaota miaka yako ya kitambo, maybe uko shuleni, maybe uko wapi. Hapo unaotea kuna madhabahu iliinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiota wewe ni mtu mkubwa, hata ushahama huko kwenu ukaenda mahali pengine, alafu unaota ukilisha ng'ombe huko kwenu ama jikoni huko, hapo umeotea, especially ako ka point there was an evil altar that attacked you. Unaweza ukafanya uchunguzi mpaka ujue kila maroho yako ndani yako yaliingililia ukiwa miaka mingapi. Ukiota ukiwa shuleni, hiyo roho unaambiwa kwamba hapa ndipo kuliinuliwa madhabahu na roho ikakuingia.
Hallelujah.
I'm talking to the wrong people.
The right people.
Can you allow me to interpret the spiritual system?
Do it.
Ay.
Aha.
For a long time we have been dealing with the general knowledge.
Aha.
Now it's not about general knowledge.
Aha.
It's about spiritual specialization.
Hallelujah.
Oh my God.
Aha.
Angalia jirani yako mwambie, I'm specializing
I'm specializing in spiritual matters.
in spiritual matters. Ukiota miaka ya kitambo, hapo umeotea, unaambiwa ya kwamba kuna madhabahu na kuna roho ilikuingia. Amen.
Amen.
Ukiota miaka ya kitambo ukiwa mdogo, ukicheza, Uko shuleni unaambiwa hapo especially hapo umeotea, there was a spirit that there was an altar and a spirit entered in you and it is troubling you. Na kwa hivyo Mungu anakuambia vizuri kabisa, kabla hujaanza kuombea matatizo, shughulikia hapo nimekuonyesha kwa ndoto.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina. Na ndio tunasemanga ndoto sio kitu cha kuchezea.
Amina.
Na si lazima uende physically, uende ukakanyanga mahali umeona. Our weapons are not carnal, but mighty through Jesus, mighty through God.
Hallelujah. Aha.
Unaweza ukasimama tu ukiwa Nairobi na useme nimeota nikiwa ushago kwetu, na saa hii ninaenda hapo ushago.
Aha. Aha. Aha.
Kwanza nina terrorize hiyo madhabahu, ninavunja vunja hiyo madhabahu, ninaiweka moto, na hiyo pepo iliingililia hapo, ninaikamata.
Hallelujah. Aha. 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 Yes.
Aliyeituma nimemkamata.
Aha.
Oh my God.
Hallelujah.
Somebody say fire.
Fire.
Inua mikono yako, sema kila madhabahu mahali nilipozaliwa, hiyo madhabahu ninaivunja vunja saa hii, ninaigandamiza saa hii, ninaiweka moto saa hii.
Kila madhabahu mahali nilipozaliwa, hiyo madhabahu ninaivunja vunja saa hii, ninaigandamiza saa hii, ninaiweka moto saa hii.
God bless you, Fendelis Nzao, wherever you are. God bless you so much. In Jesus' name tumepata sadaka yako. Na nimetumwa na Bwana nitangaze mchana wa leo.
Aha.
Tunapovunja madhabahu, maroho yote yaliyotumia hiyo madhabahu kukuingia inateketea na moto.
Aha. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akitaka kukufunga huwa anaenda kwa mganga. Mganga ndio amepatiwa license ya kuruhusu mtu arogwe. Amen.
Amen.
Na yule mtu akienda pale anaambiwa unataka tukuingizie nani roho ya madeni? Anasema huyu mtu anaitwa Jeremia. Tumuingizie nini kislani kwa boma? Enda ulete kuku. Kwa nini anaambiwa alete kuku? Kuku ni ya kuinua madhabahu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Mbuzi ni ya kuinua madhabahu. Ni Wakristo tu hivi unasikianga pasa niombee. Pasa sina baraka, nataka roho ya baraka. Na hawajui ya kwamba haiwezi kuja bila madhabahu. Amen.
Amen.
Haiwezi kuja bila madhabahu. Pasa niombee nipone. Ajui ya kwamba hiyo roho ya uponyaji kitambo hiyo ya magonjwa itoke kwako ilitumia madhabahu. Na hii ya uponyaji ikiingia kwako lazima itumie madhabahu.
Aha.
Kwa hivyo watu wa dunia wanaelewa hiyo sana. Na wanajua na hawasumbuki wakiambiwa hiyo kazi ni kubwa sana. Hiyo unataka tuvunje ndoa ya mtu, hiyo ni kubwa, hiyo tupatie ng'ombe. Hawananga shida, wanaenda wanaleta ng'ombe haraka haraka. Inachinjwa, inainua madhabahu. Madhabahu yakiinuliwa, ile roho inaambiwa nao madhabahu iko tayari, tumia madhabahu uende. Ukiomba bila kuvunja hiyo madhabahu, utakuwa unaichomoa ile roho, inaenda inachukua kona tena, inapatiwa backup na madhabahu inarudi. Are you understand what I'm talking about? There is, me, I know 100%, there is a way you can eradicate problems out of your life.
Yes.
Kuna vile unaweza maliza mashida katika maisha yako kabisa. Na mi najua kabisa kutumia madhabahu unaweza ukapigana na madhabahu mengine.
Aha. Amen.
Na unaweza inua madhabahu ya kusaidie.
Aha.
Maana mimi ni product ya madhabahu na neema ya Kristo.
Hallelujah. Amen.
Inua mikono yako, sema kila madhabahu yanayozungumza kinyume nami, fire is on you now.
Kila madhabahu yanayozungumza fire is on you now.
In the name of, pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Leo na leo, kabla pepo yoyote ijatolewa kwako, kwanza itakuwa inasema madhabahu iko wapi na iliingia namna gani.
Amen.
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 Kila pepo, kila shida iko kwa maisha yako ilitumia madhabahu, na tunaweza tukatoa madhabahu, na hatuhitaji kwenda huko kwa miamba ati walichinjia mbuzi zao.
Amen.
Our weapons are mighty.
Amen.
Our weapons are not carnal.
Aha.
Our weapons are mighty through God.
Hallelujah.
We are going to break the altars.
Amen.
Madhabahu ya familia ya kwenu tunaivunja.
Aha.
Nasema madhabahu ya familia ya kwenu tunaivunja.
Hallelujah.
Hao wanajigamba kwa sababu wanajua madhabahu.
Aha.
Waelewe ya kwamba hata sisi siku ya leo tumeingia kwa kanisa na tumefundishwa madhabahu, na hata sisi tutainua madhabahu.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha.
Can I talk to somebody?
Yes.
Unaweza kupigana vita bila maombi. Kuna vita unaweza pambana nazo bila prayer.
Amen.
Madhabahu peke yake.
Hallelujah.
Yaani mtu anakuinukia na wewe unainua madhabahu na unanyamaza, madhabahu iongee. Altar speak, madhabahu huwa zinaongea.
Hallelujah.
Madhabahu huwa zinaongea.
Aha.
Aya.
Hallelujah.
Madhabahu ni kama koti.
Aha.
Unaweza inua dhabihu na unyamaze.
Aha.
Uache madhabahu ipambane na madhabahu. Am I communicating to somebody?
Hallelujah. Yes.
Angalia jirani yako mwambie, by the way, I don't walk alone.
By the way, I don't walk alone.
There is an altar backing me.
There is an altar backing me.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hey, my God, ninahisi neema isiyo ya kawaida. Leo kuna neema katika hii madhabahu.
Amen.
Leo kuna malaika wametumwa katika hii madhabahu. Na ni malaika ambao watatembea kila area ya maisha yako.
Hallelujah. Aha.
Mahali popote uliinuliwa madhabahu.
Aha.
Maana ninapofunga macho ya kimwili na kufungua macho ya kiroho, ninaona mtu aliinuliwa madhabahu ya chakula, na tangu ulipopatiwa kile chakula kuna maroho yaliingia na ile chakula, na saa hii umesumbuka na tumbo mara mingi sana.
Aha. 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 Hallelujah. Aha.
Ninaona pia katika ulimwengu wa kiroho mtu ambaye alirukishwa kitu mahali, na saa hii mguu mmoja wa left anasikia some dislocation, anasikia ni kama inaanza kuachana.
Aha. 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 Aha.
Bwana ananiambia ni madhabahu uliruka, ni madhabahu ulikula, na katika jina la Yesu hiyo madhabahu inaanza kuvunjika, na hiyo maroho inaanza kuteketea, na hiyo majini inaanza kuteketea, na hiyo mashetani inaanza kuteketea, na hiyo magonjwa inaanza kukuachilia.
Aha. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Kama ninaongea juu yako, sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my God, by the light of God, expose every evil altar, whether in spiritual realm or in physical realm.
My Father, my God, by the life of God, expose every evil life, whether in spiritual realm or in physical realm.
My Father, my God, expose every evil altar
My Father, my God, expose every evil altar in the name of Jesus.
in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ninakuombea kama huwa unafundishwa na mtumishi huu wa Mungu, ufunguke mawazo, uwe unaweza kuona madhabahu mahali ziko.
Hallelujah.
Ukiona barabarani mahali ambao accident imefanyika mara tatu mara nne, that is an altar. Amen.
Amen.
Ati gari iligongewa hapo, mtu mwingine aligongewa hapo, mwingine aligongewa hapo. That is an altar. There is a spirit and there is an altar. Tumoya sema amina.
Amina.
Ukiona shida inajirudia mara kadhaa kwako, uliolewa hapa ukatoka ukaolewa hapa ukatoka ukaolewa hapa ukatoka ukaolewa hapa ukaoa huyu ukaoa huyu ukaoa huyu akaenda. Problem sio huyu alienda, problem you have an altar. Uliajiriwa kazi unafutwa, unaajiriwa kazi unafutwa, unaajiriwa kazi unafutwa, unaajiriwa kazi unafutwa. Problem sio wale wanakuajiri, problem ni kwamba una madhabahu ya kukuangamiza. Tumoja sema amina.
Amina.
Unagojeka hii mwezi ulikuwa unatibu hii, mwezi mwingine unatibu hii, mwezi mwingine. Simamisha kwanza matibabu, shughulikia madhabahu. Nasema shughulikia madhabahu.
Amen.
Shughulikia madhabahu.
Amen.
Unakwama mahali pamoja, usongi, unakwama, unaweka bidii, unakwama, unakwama, unakwama. Wacha kushindia kujikwamua kwanza, vunja madhabahu ndio uende mbele.
Amen.
Nasema vunja madhabahu ndio uende mbele.
Hallelujah.
Umeolewa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hauna mtoto. Wacha kwanza mambo ya kutafuta mtoto, vunja madhabahu.
Aha.
Kuna shida za kawaida na kuna shida za madhabahu.
Aha.
Ukiamuka ukiumwa na kichwa na jioni ipone, hakuna madhabahu hapo. That is a normal problem. Lakini ukiumwa na kichwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, tafuta Apostle Meshack haraka iwezekanavyo akufundishe madhabahu.
Aha. Aha.
Are you here somebody?
Yes.
Am I communicating to somebody?
Yeah.
Ukianza kuona unauza vitu, unauza vitu kwa nyumba yako, unauza shamba, unauza hii, unauza, unauza, unaendelea kuuza. Simamisha kuuza kwanza. Enda King's Love Ministry City, huulize mtumishi wa Bwana, je, naweza kuwa nimeinuliwa madhabahu?
Aha.
Unafungua kazi unafunga, biashara unafunga, unafungua tena unafunga, unashindia hivyo. Simamisha kufungua biashara, enda utafute mtumishi wa Bwana akuinterpretie spiritual atmosphere yako.
Aha.
Na kuambia siku ya leo nikimalizana na wewe ndio utajua niliitwa na Jehova.
Aha. Hallelujah.
Nasema nikimalizana na wewe ndio utajua hii sio mchezo nafanya hapa.
Aha. Aha.
Bwana amenipaka mafuta, akanipa kuelewa ulimwengu wa kiroho na akanipa license ya kutransact biashara za rohoni.
Aha. Amen. Aha.
Sielewi kama ninaongea na mtu hapa.
Naongea na mimi.
Sema say, my Father, my God, every evil altar, fire is on you now.
My Father, my God. Every evil altar, fire is on you now.
Command fire.
Every evil altar, catch fire.
Laba, laba, laba. Yeah.
Evil altar, catch fire.
Yes. Yes.
Evil altar, tormenting my life, catch fire.
Yes. Yes. My God.
Catch fire.
My God.
Catch fire.
My God.
Catch fire.
Oh yes.
Catch fire.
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 Evil altar in your family.
Catch fire. Evil altar, catch fire.
Evil altar in your business.
Evil altar, catch fire.
Wherever they are. Spiritually, physically, under the water.
Evil altar, catch fire. Catch fire.
Where are you?
Catch fire.
Where are you?
Catch fire.
Catch fire.
Catch fire. Catch fire.
In the name of Hey, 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 hey.
Jesus.
Madhabahu itakuachilia.
Amen.
Madhabahu itakuachilia.
Amen.
Kuna mchungaji ananipata akiwa mbali sana.
Aha.
Bwana ananifunga macho yangu ya mwili, lakini ya kiroho ananifungua.
Aha.
Huyo mchungaji amejaribu kwa kanisa, ameshindwa.
Aha.
Naona kanisa ikiwa na watu 7, inarudi tena watu 3, na vita vinamuinukia, na anapenda Mungu kwa roho yake yote.
Aha. Mm. Aha.
Sielewi unanipata ukiwa wapi, lakini Bwana ananiambia niongee na wewe kinabii ya kwamba brother, uliinuliwa madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Uliinuliwa madhabahu.
Aha.
Wanakupiga na madhabahu. Na ndio mara kadhaa huwa unaota ukiwa kwa mawe.
Aha. Aha.
Umeinuliwa madhabahu, iko na nguvu sana.
Aha.
Lakini katika jina la Yesu, unapojiunga na hii sauti ya mtumishi wa Bwana, inaachilia ukombozi kwako.
Aha. Aha. Yes.
Ukombozi kwako.
Yes.
Ukombozi kwako.
I receive.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Amen.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Yes.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Yes.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Yes.
Ninahudumia watu ambao wananipata.
Aha.
Wengine wako kwa redio, wengine wako kwa social media.
Aha. Aha.
Wametafuta kazi, imekosekana kabisa.
Aha.
Ni madhabahu yaliinuliwa kinyume na kazi zako.
Aha. Aha. Aha.
Wherever you are, receive your deliverance.
Aha. I receive it.
Receive this anointing.
I receive it.
Funguliwa.
Hallelujah.
Yeah.
Hey.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Nateremsha neema ya ukombozi.
Nateremsha neema ya ukombozi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Numbers 22 verse 4 to 7. Numbers 22 verse 4 to 7. We are talking about altars. Altars. Ni vizuri uangalie uone ya kwamba something is not right in my life. Na hatuvunjangi madhabahu peke yake. Wale wahubiri walileta tu story ya kuvunja madhabahu, walitukosea pakubwa sana. Tunavunjanga madhabahu na tunainua madhabahu. Because an altar cannot be broken by words, it is broken by prayer.
Aha.
It is broken by another altar. It cannot be broken by prayers only. It is broken by another altar. Amen.
Amen.
A godly priest undresses evil priest.
Aha.
A godly covenant undresses evil covenant. A godly altar undresses an evil altar.
Aha.
A godly spirit undresses an evil spirit. Hiyo ni equation ambayo unastahili kuielewa in and out. Ya kwamba if there is an evil spirit in somebody, it's not about prayer, it's about Holy Spirit giving us utterance to remove the evil spirit.
Amen.
When there is an evil covenant somewhere, it's not about prayer. It's about initiating a godly covenant to undress the evil covenant.
Amen.
Tumoja aseme amina. Na ndio vita ilikuwa katikati ya Daudi na Goliathi.
Amina.
Ilifika mahali ikakuwa sio vita ya wanadamu. Amen.
Amen.
Maandiko inasema Goliathi akamlaani Daudi na miungu ya Wafilisti. Akamwambia, leo kichwa chako tutakikata na mwili wako tutaupea ndege wa angani.
Aha.
Na maandiko inasema akamlaani kwa miungu ya Wafilisti. Naye Daudi akaelewa vita sio ya watu hapa sasa, vita ni ya Mungu.
Naye akamwambia Goliathi, na wewe siku ya leo, maana umemulaani ama umemuinukia Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli. Leo huyo Mungu wa majeshi ya Israeli ataniwezesha nikate kichwa chako, si mimi, huyo Mungu.
Aha.
Maana wewe umeongea miungu yako na mimi nimeleta Mungu wangu.
Hallelujah.
Wakitanguliza madhabahu, inua madhabahu.
Amen.
Wakiweka agano, inua agano.
Aha.
Wakikuinulia nabii wa mashetani, enda kwa mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
Aha.
All your problems are coming to an end today.
Hallelujah.
We are burying every sickness and disease right now.
Aha.
I'm telling you in the name of Jesus.
Aha.
As long as unapata hii sauti, anga yako inabadilika kabisa.
Aha.
Maana ninapofunga macho ya kimwili na kufunguliwa macho ya rohoni, ninaona malaika watatu wamesimama kando na wewe.
Hallelujah. Aha. Aha. Aha.
Wanasema time has come and time is now to liberate you from bondage of the darkness, from evil powers.
Aha. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
I don't know whether you can hear me, somebody, but an angel of the Lord is standing beside you.
Aha. Yes. Aha.
Not one, not two, but the three of them.
Aha.
They are ready for mission today.
Aha.
There is a divine mission coming in your life.
Yes.
Divine encounter coming in your life.
Hallelujah. Aha.
This is the day the Lord has made for us to rejoice and to be glad in it.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Somebody say yeah.
Yes.
Yeah, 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 yeah.
Hallelujah.
Yeah, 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 yeah.
Hallelujah.
Ninaona watu wanne wako katika hii madhabahu.
Aha.
Bwana ananiambia nikutangazie, life yako inabadilika.
Aha. Amen.
Life yako inabadilika.
Hallelujah.
Maana kila mahali kuna madhabahu ya shetani.
Aha.
Kuna malaika wanaenda huko saa hii.
Aha.
Ukiwa tu umekaa katika madhabahu, kuna malaika wanapenya kwa anga.
Aha. Yes.
Wengine madhabahu iko kwa boma ya kwenu, ingine madhabahu iko kule ulisomea, madhabahu ingine iko kule nguo zako za ndani zilipelekwa, kule damu yako ya mwezi ilipelekwa, kule picha zako zilipelekwa, kule nywele zako zilipelekwa.
Aha. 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 Aha.
Lakini nahisi sauti ya Bwana ikiniambia hiyo madhabahu zinaanza kufunjwa funjwa na malaika, zinafunjwa funjwa siku ya leo, na maroho ambayo yamekuwa yakikusumbua yanaanza kuyeyuka na moto, yanaanza kuyeyuka na moto, yanaanza kukuachilia na moto, yanaanza kukuachilia na moto.
Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. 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 Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema, my Father, my God, change my story today.
My Father, my God, change my story.
Every hidden altar, kila madhabahu yaliyofichika, I command the light of God to expose you now, to expose you now, to expose you now.
Every hidden altar. Kila madhabahu yaliyofichika. I command the light of God to expose you now. To expose you now. To expose you now.
Sema kila mchawi aliyeniinulia madhabahu, wherever you are, whether I know you, whether I don't know you, my Father knows you.
Kila mchawi aliyeniinulia madhabahu, wherever you are, whether I know you, whether I don't know you, my Father knows you.
Holy Ghost knows you.
Holy Ghost knows you.
I expose you by fire.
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 Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Any altar of stagnation, ninapokuingiza katika hiyo maombi, ninaona watu saba waliowekewa demonic embargo, madhabahu ya stagnation.
Any altar of stagnation. Aha. Aha. Aha.
Ninawaona wamekwama mahali pamoja.
Aha.
Ninaona watu ambao walichora mstari wakasema, tunapochinja hizi mbuzi hatawahi pita hapa, hatawahi pita hapa kipesa, hatapita hapa kibiashara, hatapita hapa kindoa.
Aha. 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 Aha.
Lakini naona malaika wa Bwana anaingia ulimwengu wa kiroho, na hiyo madhabahu inaanza kupasuka, inaanza kuvunjika, inaanza kuteketea.
Yes. Aha. Yes. Yes. Yes.
Na watu saba ambao wamewekewa stagnation ya kiroho, stagnation ya kindoa, stagnation ya kimasomo, stagnation ya kipesa, stagnation ya kihuduma, wanaanza kukombolewa by the power of Holy Ghost, by the anointing.
Aha. Aha. Yes. Aha. Aha. Yes. Yes. Yes.
Where are you, somebody?
Yes. Yeah.
Say yes.
Yes.
Yesu, makofi mazuri.
Hallelujah.
That devil is a liar. That devil is a liar. That devil is a liar.
Yes.
Today we have not come to negotiate with the devil.
Aha.
We want to take the devil where he belongs. We want to take him where he belongs.
Aha.
We want to move forward.
Aha. Aha.
Tunataka kuendelea.
Yes.
Hapo sio mwisho wako.
Aha.
Hapo sio mwisho wako.
Yes.
Mungu anataka kukupeleka mbele. Na utaenda mbele wapende wasipende.
Aha. Yes.
Utaokoa nyumba ya mama yako.
Aha.
Utaokoa nyumba ya baba yako.
Yes.
Hatujakuja kucheka na yeye leo.
Aha.
Wachawi tumejua wanainua madhabahu. Na sisi sio wajinga.
Aha. Yes.
Hata sisi tuko na revelation. Na the revelation we have is going to elevate us.
Aha. Aha. Yes.
Oh, yeah.
Yes.
Inua mikono yako, sema kila madhabahu yaliyowekwa jina langu, I command my name to crush you by fire.
Kila madhabahu walioweka jina langu, I command my name to crush you by fire.
Ayayayayaya.
Ayayayaya.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pata nafasi yako uketi na Mungu akubariki. Madhabahu tumeivunja in Jesus name.
Amen.
Nasema madhabahu tunaivunja in Jesus name.
Amen.
Oh my God. Oh, masaka ya labasha. Kila roho yoyote inakusumbua, iwe iko ndani yako ama ulimwengu wako wa kiroho, ama inaappianga on and off, we are still going to attack it. I'm telling you. Na tukimalizana na wewe, you will be a very dangerous woman in the spiritual realm.
Amen.
Ukiingiza biashara, si wewe peke yako, ni biashara na madhabahu.
Amen. Hallelujah.
Biashara na madhabahu.
Amen.
Ukiingia kwa ndoa, si ndoa peke yako, ni ndoa iliyo na madhabahu.
Aha. Amen.
Ukizaa mtoto utakuwa unamzaa na unamuinulia madhabahu.
Hallelujah.
Sio mtoto peke yake, ni mtoto aliye na madhabahu.
Aha.
Ukiwa mhubiri kama mimi, hautakuwa tu mhubiri.
Aha.
Utakuwa unasimama unahubiri, lakini kuna madhabahu iko nyuma yako.
Aha.
Wakati umenyamaza inaongea. Wakati unalala inaongea.
Hallelujah. Aha.
Ah, are you here somebody?
Ah. Yes.
There is a way you can defeat the enemy completely.
Aha.
There is a way you can paralyze, embarrass, frustrate. Am I talking to somebody here? Kuna njia unaweza kukalia wachawi kabisa.
Yes. Aha.
Wanakuona ukiendelea na hawawezi kuongea kitu.
Aha.
Wanakuona ukipanuka na they can do nothing.
Aha.
Because behind you there is an altar.
Hallelujah.
Oh my God.
Yes.
Guza nguza mtu mwambie, I'm a dangerous man, I'm a dangerous woman. Oh my God.
Yes.
Hey!
Hey.
Are you here somebody?
Yes.
Hiyo mchezo hatuwezi kuendelea kucheza na wao. Ati tukiinuka wanatuinulia madhabahu. No, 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 no. This time round it is too much fire.
Aha.
Too much fire.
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 Ati mhubiri akianza kuinuka tu wanamsukumia maroho, wanamtumia maajenti wa shetani. No, it's not about me.
Aha.
There is an altar behind me.
Hallelujah.
And before you attack me, I will expose you.
Aha.
I will attack you in a dream.
Hallelujah. Aha.
Ah, I will attack you in vision.
Ah.
Hiyo ndio nataka nikuombea leo.
Hallelujah. Aha.
Wakianza kukuinukia, kabla wajainuka, you attack them in dream.
Aha. Aha. Yes.
Unawatesa kwa ndoto. You terrorize them in dream.
Aha. Yes.
Because the altar is speaking on your life.
Aha.
Ay, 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 ay.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Hey!
Hey.
Can I talk to somebody?
Talk to me.
Hata kama umebakisha miaka 5 hapa duniani, hiyo miaka 5 watajua kulikuwa na mtu hapa.
Aha. Amen.
Watajua kulikuwa na mama hapa. Kulikuwa na mzee hapa.
Hallelujah. Aha.
Kuna mtu alipita hapa.
Aha.
Mtu aliyekuwa na madhabahu.
Aha.
Mtu aliyekuwa na madhabahu.
Aha.
Kama unaamini sema, my Father, my God, help me to understand the mysteries of the altar.
My Father, my help me to understand the mysteries of the hour.
Hey!
Hey.
It's not enough just to be born again. It's not enough just to be born again. Being born again is a platform. It's just an entry point. Ni kama kuingia nursery school, lakini hiyo si kumaanisha umefika form 4. Amen.
Amen.
Somebody say altar. I want to pray for somebody who is ready today.
Aha.
Nataka niamini maombi ya Jehova siku ya leo.
Aha.
Na maombi ambayo tutakayoachilia katika maisha yako.
Aha.
Na tukuanoint mikono yako.
Aha.
Kuashiria kwamba kila madhabahu inaenda kuvunjika.
Aha.
Your life will never remain the same again.
Amen.
You will remember this broadcast.
Aha.
You will remember this radio program. You will remember this service.
Aha.
You will remember this operation.
Hallelujah.
Na vile tumeingia mwezi wa 8.
Aha. Aha.
Ninatabiri na upako wa neema.
Yes.
Tunapoingia mwezi wa 8 kesho, kila madhabahu ya mashetani tangu ulipozaliwa mpaka saa hii imevunjika.
Aha. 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 Aha.
Imevunjika.
Yes.
Imevunjika.
Yes.
Sema fire.
Fire.
Hallelujah. Numbers 22 verse 4 to 7. Mapusi yanda labasha.
Basi.
Ekus kataya mazika liba. Lekus katai mahanderebi. Lemize ketemaza kata inkela mus kataya. Rapish katai mazai kataya makata. Hey my God. Let the enemy interpret what I've said.
Amen.
Let your enemy, let that witch ambao anakuinulia madhabahu interpret what I've said.
Amen.
I'm telling you, that devil is a liar.
Amen.
That devil is a liar.
Amen.
Lazima ukiondoka hapa, kama uko na biashara, lazima uone biashara ikiendelea.
Amen.
Lazima huduma iendelee.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuwa nikihubiri hapa injili haisongi mbele, injili haisongi mbele. Kumbe wamekuja kunipandia vitu hapa hapa tu kwa kanisa. Siku moja waking'oa mti hapa, wanang'oa chupa iliyo na mfupa. Think about this church. Still they are fighting us. We are rescuing people. We are praying for people. We are very hardworking people. Amen.
Amen.
Pasa tunang'ang'ana hapa mpaka siku ile tuling'oa hiyo kitu. Na tulipoing'oa nilikuja hapa na gari.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Hata tunapoomba siku ya leo, hii maombi inaenda kwa nyumba yako.
Aha.
Mahali wamechimbia pembe, wakachimbia chupa zilizo na damu, hapo kwa choo, hapo kwa mlango wako, hapo kwa gate yako, hapo kwa chuu cha ng'ombe, chuu cha mbuzi, chuu cha nguku, hapa jikoni ambao huwa mnapikia, wameweka madhabahu ya kibalaana, wameweka madhabahu ya kutoelewana.
Hallelujah. Aha. Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. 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 Aha.
Ndio maana uelewani na mzee wako, uelewani na watoto wako.
Aha. Aha.
Kila mahali watu wakikula chakula kutoka kwa boma yako, wanaanza kukosana na wewe.
Aha. Aha. Aha.
Maana ninaona Bwana ananifungua macho, ananiambia mwanangu ni hapa, ananiambia ni hapa kwa njiko, hapo kuna kitu wameweka hapo.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Kila wakati kukipikwa ugali, watu wakikula wanakuwa rebellious, watoto wanakuwa hostile.
Aha. Aha. Aha.
Bwana ananituma na upako uvunje yale madhabahu.
Yes.
Kama unaamini sema madhabahu, madhabahu vunjika.
Vunjika. Madhabahu, madhabahu. Vunjika.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inasemaje? Numbers 22 verse 4 to 7.
Basi wa Moabu wakawaambia viongozi wa Midiani, umati huu punde si punde utaharibu kila kitu kando kando yetu, kama fahali alavyo majani shambani.
Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea.
Kwa hiyo Balaki mwana wa Sipori aliyekuwa mfalme wa Moabu wakati huo akapeleka ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori uko Pethori karibu na mto Yufreti nchini ya Mawi.
Aha. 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 Endelea. Oh yes. Akasemaje?
Alimwambia Balaamu hivi,
Akamwambia Balaamu hivi,
kuna taifa ambalo limetokea Misri,
kuna mtu ninamuona, kuna mtu namuona kwa mbali, kuna taifa ambao haiko hapa naiona ikiwa mbali, inatokea pande za Misri.
nalo limeenea kila mahali nchini,
Na hiyo taifa, huyo mtu anakaa kuendelea.
tena linatishia kuchukua ardhi yangu.
Tena inatishia kupanuka na kununua mashamba yangu.
Njoo sasa walaani watu hawa kwa ajili yangu.
Kuja uwaweke roho, kuja uwalaani, kuja uwaweke roho ya kutoendelea, kuja uwalaani. Laana ni roho.
Aha.
Laana ni roho, wapendwa.
Aha.
Kuja uwaweke roho ndani yao.
Maana wana nguvu kuliko mimi.
Maana mimi siwawezi, lakini najua ukiwalaani ni vizuri hata wewe utafutange mtu ako na nguvu kuliko wewe.
Amen.
Wakitafuta hata wewe tafuta. Ndio nakwambia, don't go to any church.
Hallelujah.
Look for a church where the power of God is manifested. The anointing is there.
Hallelujah.
Don't waste your time all over wasting your time being frustrated by the devil.
Amen.
No, connecting yourself with anointed people.
Aha.
Maandiko inasema Balaki akatumana kwa Balaamu akamwambia, wale watu wana nguvu nyingi kuniliko na wanakaa kuendelea, wametokea Misri, njoo uwalaani kwa niaba yangu.
Leo tunakamata watu kadhaa waliokuchukia na kule walipeleka jina yako ukalaaniwe na hiyo mapepo na pia hiyo madhabahu na maneno walionena.
Amen. Amen. Aha. Aha. Hallelujah. Amen.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Endelea. In the name of Hebu tusikie Balaamu alipoambiwa habari hizo alisemaje?
Jesus.
Hiyo Numbers 23 verse 1 to 2.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu alipoambiwa ya kwamba anataka aingize roho kwa watu, naye akatumana kwa Balaki.
nijengee madhabahu saba hapa,
Akamwambia hii kazi unaniambia ni ngumu, siwezi kuingiza hii roho bila madhabahu yainuliwe kwanza. Akasema nijengee madhabahu saba,
kisha uniletee fahali saba na kondoo ndume saba.
na kila madhabahu uweke fahali moja, ng'ombe moja wa kiume. Kila madhabahu ikuwe na ng'ombe, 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 ndio nipate kutoa ile roho kwa anga niingize ulimwengu wa watu. Inaitwa spiritual understanding.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Spiritual what?
Understand.
Sikia, ameambiwa ya kwamba siwezi kuwalaani hivi unataka. Lazima kwanza madhabahu iwekwe, ndio niweke madhabahu ikiinuliwa niite ile roho ipitie, maana hakuna kitu inaweza fika duniani kutoka ulimwengu wa kirohoni bila madhabahu. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Akasema niinulie madhabahu saba, na kila madhabahu weka sacrifice. There is no altar without sacrifice. The power of altar is determined by sacrifice. I want to let you know, a witch can completely kill a Christian if the altar of Christian, the Christian is not powerful.
Amen.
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 Kukitokea mchawi, yeye anatoanga mbuzi ndio urogwe. Na wewe ukienda kanisani unatoa 50. Unatoa 50 tu. Na unasema neema ya Bwana inanitosha. Ndio utakuta ikutoshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukitokea mchawi, after every month, miezi 3 anatoa kuku. Anatoa kuku, ufungwe. Anainua dhabihu, madhabahu. Wewe miaka yako yote hata kuku huwezi toa 700. Atakufunga. Mimi nakwambia cha ukweli, biashara ya mtu ameokoka ama ndoa ya mtu ameokoka ama hata kanisa, huduma ya mtu ameokoka kabisa, anaongea na ndimi, anaweza akazimwa na mchawi kabisa kabisa. Hata pasta anaweza maliziwa mahubiri yake kabisa, ikwishe, ainuliwe madhabahu tu hivi, na yeye hajui kuinua madhabahu. Amen. Anaenda kwa kanisa anatoanga tu ile iko karibu tu, anatoa tu, anashikashika hivi 250.
Amen.
Naye mchawi anakutolea 5000. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia hii kazi ni nzito, inua madhabahu saba na kila madhabahu uweke fahali ng'ombe moja. Endelea.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Aha.
Basi wakatolea juu ya kila madhabahu kafara.
Unaona pande hiyo hawasumbuanangi, wakiambiwa fanya wanafanya. It's about commands. Pande hii ndio tunasumbuananga. Oh, nani anatoa 300? Kama kona kamoja huko kengine huko kengine huko. Pande hiyo ingine hawasumbuanangi, wakiambiwa fanya wanafanya. Sasa hii kama kuna mchawi ananisikiza anajua naongea ukweli. Ni Wakristo tu wananidoubt. Lakini mganga anajua, anasema pasa hapo ni kama amejua vile tunafanyanga. Sisi hatusumbuanangi na watu wetu. Am I talking to somebody?
Yes.
Lakini Mkristo Mungu akimwambia nataka ile baiskeli yako ulete kanisani, watasumbuana miaka 20 mpaka akuja hapa ikiwa imevunjika limu. Ya limu huko kwa kwete. Ametwaitheti kika. Mungu saa hii kuna watu Mungu akikwambia hiyo viatu yako usiende nayo, wacha hapa kanisani. Hapa hawezi kabisa. Huyu anaambiwa ng'ombe saba. Anasema it's okay. It's okay. As long as you are going to curse them, it's okay. Amen.
Amen.
Akiendelea hapo mbele maandiko inasema Balaamu alipoenda, ndio ninakuambia kuhusu madhabahu is very very powerful. Kumbuka Waisraeli walikuwa 4 million. 4 million, they were 4 million in population, walikuwa milioni 4. Kwa hivyo Balaamu alipoenda na ile madhabahu kutoa lahana, Mungu akakataa. Akamwambia ya kwamba huwezi kulahani watu ambao nimewabariki.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa nini Mungu anaongea na mtu wa aina hii mchawi? Kwa nini anamwambia usilaani wale Waisraeli? Kwa sababu na wao Waisraeli wakitoka Misri, amen, usiku ule wa kutoka ndio watoke.
Amen.
Musa alisema kila nyumba ya Muisraeli mkoa milioni 4, kila nyumba ichinje mwanakondoo. Amen. Na mupake damu katika miimo yenu.
Amen.
Kila familia iinue madhabahu. Mungu anadili na madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Musa, ambia kila Muisraeli atoe mwana kondoo. Kila mboma ichinjwe mwana kondoo. Kwa hivyo sasa ukitaka kujua kwa nini hii madhabahu ya ng'ombe saba haikuongea, ni chukua hizo ng'ombe saba, sikiwa tu ng'ombe saba na uweke hapa nazo kondoo milioni 4, utajua nini iko na uzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Waisraeli hawaombi, wamenyamaza, hata hawajui kama kuna madhabahu inainuliwa, lakini ile madhabahu waliinua wakitoka Misri,
Aha. Hallelujah.
inaongea wakiwa wamenyamaza.
Amen.
Am I communicating to somebody? I wish ningekuwa na time nikupeleke mahali ambao Elijah na waganga wa Baali walikuwa wana, inaitwa the contest on Mount Carmel.
Yes.
Amen.
Amen.
Walikuwa wameenda hapo kuangalia ni Mungu mgani anaweza akateremsha moto. Wao walikuwa zaidi ya 400 na walitoa ng'ombe moja.
Aha.
Naye Elijah alikuwa peke yake, naye akatoa ng'ombe moja.
Aha. Aha.
Wakiwa 400 wametoa only one bullock.
Aha.
Yeye ametoa one bullock peke yake.
Aha.
Si ukamate revelation mapema.
Aha.
Au kama unashindwa na wachawi wewe, unashindwa na waganga namna gani?
Aha. Aha.
Wanatumikia mashetani, wewe unatumikia Mungu ako hai, lakini huwezi ukainua ng'ombe kwa madhabahu.
Aha. Mm.
Oh my God. Maandiko inasema ya kwamba wakaja wakiwa 400, wakatoa only one cow, only one bullock, ng'ombe moja. Elijah akiwa peke yake. Maisha tunaokaa inategemea madhabahu.
Amen.
Madhabahu. Nyuma ya wao wakiwa 400, madhabahu ilikuwa ng'ombe moja. Nyuma ya Elijah peke yake, yeye amesimamisha ng'ombe peke yake.
Amen.
Kwa hivyo hao wakiwa 450, unaweza kukatakata ng'ombe uone walitoa nini. Walikuwa wanatoa ka 50. Kale ka 50 huwa tunatoanga hapa, walikuwa wanatoa hiyo tu. Amen.
Amen.
Ukikatakata hiyo ng'ombe utajua sadaka ile walitoa. Amen. Na usidanganywe na mtu ya kwamba tu ati ni kuokoka tunaenda mbinguni.
Amen.
No. The altar, madhabahu yako ndio itadetermine utaenda wapi.
Amen.
Madhabahu yako, madhabahu yangu kama pastor, wacha washirika, madhabahu yangu kama Apostle Meshack ndio itadetermine sauti yangu itaenda wapi.
Aha. Amen.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Angalia watumishi wote katika Biblia, wote wale wote walitajika, watu waliokuwa na neema. Angalia madhabahu iliyokuwa nyuma yao. Suleiman, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wisdom, King Solomon, more than anybody else. Naye maandiko inasema alikuwa anaenda kwa madhabahu ya Gibeon, anatandika, anachinja ng'ombe 1,000, si ng'ombe moja, 1,000 cows. Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaweza kuwa mtu wa maombi machache, lakini dhabihu inakutetea.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kuwa mtu wa maombi machache, maombi tu machache.
Aha. Aha.
Hata unaweza badilisha maombi yako ikuwe hapo hapo katika maombi hakuna vita. Wewe kazi yako ni kushukuru Bwana.
Hallelujah.
Ukisikia vita inainuka, unainua madhabahu.
Amen.
Ukisikia wanakusema, unawastaki kwa madhabahu. There is a mechanism to eliminate the devil in our life.
Hallelujah. Aha.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, do something to me today in the name of Jesus.
My Father, my God, do something to me today. In the name of Jesus.
Na usione Mungu kama anaendaka kila mahali. Mungu anaendanga mahali watu wana madhabahu. Uliza wale walikuwa wakati wa Zakayo. A very short man, kama mtu kadogo tu, hata akawezi kuona wale wengine, kadogo kako huko tu. Hai, kakasema hapa nitafanya nini? Siwezi kuona Yesu. Kakasema nitapanda juu ya mti. Hao wengine wote ni wakubwa, Yesu akapita hapo, hawaoni. Akasema wewe uko juu ya mti, shuka. Wewe najua wewe una madhabahu, shuka. Shuka. Wakaenda kwa Yesu, wakaenda kwa Zakayo. Zakayo kama mtu kashoti, kakapikia Yesu chakula, mankuli, wakakunywa kila kitu hapo, wakakunywa, wakakula matunda hey!
Yesu alipoinuka akasema, Zakayo, ufalme wa Bwana umefika kwako.
Amen.
Ufalme wa Bwana umefika kwako.
Hallelujah.
Zamba ingi cia yoku itile itesikana ekangutabie madhabahu ni chokela kindu. Afadhali wewe kiu na uende na hiyo.
Aha. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Yesu hakuenda kila mahali. Hata ukiangalia katika Biblia, Yesu alienda boma nne peke yake. Boma ambazo zilielewa madhabahu.
Amen.
Mungu hatakuja kwako hivi hivi. Maana hii dunia iko na watu bilioni 7 na Mungu halali kila boma.
Aha. Mm. Aha.
Lakini kuna watu walishika Mungu vizuri. Watu ambao waliinua madhabahu.
Hallelujah. Aha.
Maana palipo na utajiri wako, roho yako iko hapo.
Aha.
Kama utajiri wako uko kwa madhabahu, roho yako iko hapa. Na Mungu akitoka mbinguni akija kwa madhabahu atapata roho yako hapa.
Aha. Hallelujah.
Sielewi uko wapi, my brother, my sister.
Niko hapa.
Wherever you are, receive this anointing.
I receive it.
You can challenge any devil in this life just by your altar. Amen.
Amen.
Na ndio unaona shetani anawekanga watu mawazo. Wasitoe kanisani, unasimama na pastor, unafanya, anakuweka hivyo ndio wale wengine wakuinulie madhabahu wakuzime. I want you to be a crazy giver, crazy giver.
Amen.
A man who can give anything, everything, anything, everything. A woman who can give anything, everything. Lakini ubaki na madhabahu.
Amen.
Ubaki na madhabahu. Maana madhabahu huzalisha baraka.
Hallelujah. Aha.
Ukimaliza kutembea na madhabahu itakuzalishia baraka.
Amen.
Ukiinua madhabahu itakuzalishia baraka. Ni vile sielewi naongea na nani katika hii madhabahu, lakini nimetumwa na Bwana nitangaze.
Amen. Na mimi. Aha.
Ukiwa unanipata hapo kwa redio, madhabahu waliokuinulia inaenda kuvunjika vunjika.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Hallelujah. Fire.
Wafalme wa Kwanza 13 verse 2 to 5. Nimalizie hapo ndio tuingie kwa maombi. Wafalme wa Kwanza 13 verse 2 to 5. Then at the Lord's command he shouted, "O altar, altar, this is what the Lord says. A child named Meshach will be born."
Amen.
Hey, mapuza kataya mazika liba keta. Kuna madhabahu tutavunja leo.
Amen.
Kiu kiuthia uketha ndusonga mbe kiu nicho tuvunja umuthi.
Amen.
Umuthi tuyushughulika tunakumya maimo memoka twambo manai maimo malikeile ba.
Aha.
Kiu pau malikeile muamozi wetu enda bothi bala oi.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hapo walipeleka picha yako, walipeleka wakafunga kwa nyungu. Hapo ndio nataka tuende kwanza.
Mm.
Maana wanafurahianga sana tunapokuombea hapa, lakini hatuendi hapo, wanainua tena.
Ah. Aha.
Today is a dangerous operation.
Amen.
Very dangerous operation.
Hallelujah.
Amina yako sisikii ikiwa sawa leo.
Amen.
Nasema ya kwamba madhabahu iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe Pemba, iwe Ukambani, oh, inaenda kuvunjika.
Aha. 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 Amen.
Pale Chulu kuna madhabahu, Longonot kuna madhabahu.
Aha. Aha.
Tuma moto pale Mbuinzao, tuma moto pale Chulu, tuma moto Longonot.
Fire. Fire. Fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Mtu huyu akailaani ile madhabahu
Yule mtu mhubiri wa Mungu akalaani madhabahu ya mashetani akisemaje?
akisema, "E madhabahu, Mwenyezi Mungu asema hivi, atazaliwa mtoto katika ukoo wa Daudi,
Madhabahu, this is what the Lord says. Kutazaliwa mtoto katika Ukambani, kutazaliwa Meshak mahali.
jina lake Josiah."
Wacha nikwambie, wewe ni mvunja madhabahu, utayavunja madhabahu.
Hallelujah.
Nasema utavunja madhabahu ya kwenu.
Aha.
Sauti ya Bwana ikasema kupitia nabii, katika familia ya kwenu kutazaliwa mdada, kutazaliwa mdugu atakayevunja madhabahu.
Aha. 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 Yes. Aha.
Kuhani akatoa unabii, akasema Kathekani, akasema Mtito wa Ndei, akasema Ukambani.
Aha. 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 Aha.
Ninaona mtu atakaye kwenda kuzaliwa atakuwa na uwezo wa kuvunja madhabahu.
Yes. Aha.
Akasema ninaona katika boma ya Daudi kukizaliwa kijana ambaye atakuja kushughulikia madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema ni mimi.
Ni mimi.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Na ndio nilikutangulizia kukusomea vile Yesu alisema, akasema ya kwamba anayeweza kupokea ujumbe huu na uelewe na upokee.
Amen. Hallelujah.
Nabii akasema kutakuja kuzaliwa Mtu ambaye atavunja madhabahu zao.
Amen.
I believe that person is you.
Amen.
If it is not you, it's me.
It's me.
I believe it's me. I don't know whether it is you, but I know it is me.
It's me. It's me. It's me.
Hallelujah.
Amen.
Akasema kutakuja kuzaliwa kijana pale, kutakuja kuzaliwa mtu katika ile familia, naye atavunja madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Am I communicating to somebody? Endelea.
Jina lake Josiah.
Aha.
Huyu atatoa makuhani wanaohudumu mahali pa ibada.
Na atawakamata makuhani ambao makuhani wa giza, warogi. Ukisikia evil priest, evil prophets, hao ndio wachawi wa saa hii. Atawakamata. Sema nitawakamata.
Atawakamata.
Sema nitawakamata.
Nitawakamata.
Maandiko inasema na atawatoa makuhani wa giza ambao wanafanya kazi sehemu za ibada
na kufukiza ubani juu yako,
na wanaofukiza ubani katika madhabahu za mashetani,
na kuwatabikia juu yako,
na wanaotoa tambiko za mashetani.
Naam.
Aha.
Mifupa ya watu itateketezwa juu yako,
Na mifupa ya watu itawakisha moto au makuhani wa giza.
Amen.
Endelea.
Mtu huyo akatoa ishara siku ile ile.
Na yule nabii akatoa ishara akasema kuna kitu kinaenda kutendeka.
Akasema, Hii ndiyo ishara aliyotamka Mwenyezi Mungu.
Akasemaje? Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ametamka, hiki kitu ndicho kinaenda kutendeka kuanzia leo. Endelea.
Madhabahu itabomoka.
Madhabahu itapasuka.
Na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Na dhabihu ambao walikuwa wamewekelea juu yake itakosa uwezo.
Aha.
Ah.
Ah.
And this man said, this is how you are going to know that I'm a man of God.
Aha. Aha.
The altar will split apart.
Aha.
Madhabahu waliokuinukia itavunjika.
Aha.
Itavunjika.
Aha.
Itavunjika.
Aha.
Sema madhabahu split apart.
Madhabahu Split apart.
In the name of Jesus.
In the name of Hallelujah.
Yeah. Akiendelea hapo mbele, mwenye hiyo madhabahu aliposikia ikiambiwa kwamba itavunjika, akasema wewe ni nani umekuja kuongea kinyume ya madhabahu yangu? Akasema shika huyo mhubiri. Maandiko inasema alipoinua mkono ukakauka. Soma utasikia tu, soma. Aha. Soma.
Hii ndiyo ishara aliyotamka Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Madhabahu itabomoka.
Endelea.
Na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Oh yes.
Mfalme Jeroboamu aliposikia maneno hayo
Jeroboamu aliposikia sauti ya mtumishi wa Bwana
ya mtu wa Mungu dhidi ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono akasema,
aha, akanyoshia mtumishi wa Mungu mkono akasemaje?
Mkamateni huyo.
Kamateni huyo nabii.
Na mara mkono wake aliyounyosha ukakauka.
Alipokuwa anasema akamatwe, mkono ukakauka,
asiweze tena kuukunja.
Na hakuweza tena waumiewe kala chuma wetha ndaukunza ingi au siweze tena kuukunja.
Madhabahu nayo ikabomoka,
Na madhabahu aliyokuwa amesimama ikapasuka,
na majivu yake yakamwagika chini,
na dhabihu ambao walikuwa wanawekelea ndio wafinyie Waisraeli, hizo dhabihu zikakosa uwezo,
kama ishara ile aliyotoa huyo mtu wa Mungu,
kama vile kuhani wa Bwana alisema.
Na ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua alimunyooshea akifikiri anamunyooshea, hakujua ya kwamba as long as nimekuja kuvunja madhabahu, nina madhabahu nyuma yangu. Kwa hivyo ukininyooshea mkono, si mimi unaninyoshea. Altar will fight altar. Tomorrow I will preach a very, very powerful message here entitled Altar versus Altar.
Aha.
Madhabahu na madhabahu.
Aha.
Hey!
Hey!
Hiyo inamaanisha ya kwamba tunapoenda kuomba siku ya leo, wakijaribu kurudisha madhabahu katika maisha yako, kile watakiona hawajawahi ona tena.
Aha. Aha. Amen.
Watachomeka na moto ambao hawajawahi sikia tena.
Aha.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wakijaribu kurudisha magonjwa kwako, wakijaribu kurudisha madeni kwako, wakijaribu kurudisha laana kwako, kile wataenda kuona hawajawahi ona tena.
Aha. Aha. Aha.
In the name of Jesus.
Amen.
Unanipata ukiwa hapo kwa redio na kwa Facebook na social media zote. Nataka niombe na wewe, madhabahu inaenda kuvunjika.
Amen.
Lakini madhabahu kabla ijavunjika lazima uinue madhabahu.
Amen.
0723 365 099. Nataka utoe sadaka ambao inakaa kuelewa madhabahu. Madhabahu inakuanga na sauti yake. Unaweza toa sadaka ya 312, 1212, 12,200, 120,000 and 2,000. Lazima uongee anga. Kuna language ya madhabahu, kuna kuelewa kwa madhabahu. Ndio hapa duniani kuna madhabahu 12 ambazo zilikuwa ni za wana wa Israeli na mawe 12 ambazo zilikuwa zina present makabila ya Waisraeli. Yesu alipokuja aliinua madhabahu 12 za mitume na akainua mitume 12. So there is understanding of the altar. We don't just preach about altar. We understand how the altar it operates. Ndio unaona kule mbinguni kuna madhabahu 12. Maana kila mtume ana madhabahu na kuna ile madhabahu ya Jehova. So unaweza ingia kwa simu yako utolee Bwana sadaka ya madhabahu. Sadaka za madhabahu sio sadaka za kawaida, ni sadaka ambao huwa unaambia Mungu kama kuna madhabahu zinaongea kinyume nami sivunjike. Mmoja aseme amina.
Amina.
Basi uko hapo na hujaokoka, pokea Yesu Kristo ndio kuanza kupigana hizi vita kwanza. That is the platform ambayo tunaanzia. Sema Bwana Yesu, ninakupenda, Nisamehe dhambi na makosa yangu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Nijaze na Roho Mtakatifu nikakutumikie.
Nijaze na Roho Nikakutumikie.
Amen.
Amen.
Uko hapo, nataka nikuombee. Shika redio yako, shika simu yako. Sema Bwana Yesu, kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume nami, yanaonihangaisha na kunisumbua na kunifungia destiny, madhabahu ya mashetani yaliyokubali majini yatumwe kwa maisha yangu, yaliyokubali kansa itumwe katika maisha yangu, yaliyokubali ugonjwa wa maini, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa masikio, ugonjwa wa akili, yaliyokubali ndoa yangu ihangaike, ewe madhabahu ya shetani, vunjika, Baba, katika jina la Yesu, kama vile mtumishi wako amekiri, nimetangaza kwa upako wa mafuta madhabahu ambazo zinamsumbua nimezivunja vunja katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume nami, yanaonihangaisha na kunisumbua na kunifungia madhabahu ya waliokubali yatumwe kwa maisha yangu, waliokubali kansa itumwe katika maisha yangu, yaliyokubali ugonjwa wa ugonjwa wa ugonjwa wa masikio, ugonjwa wa akili, waliokubali ndoa yangu wewe madhabahu ya shetani, vunjika.
Kama mtumishi wa Bwana vile alitoa ishara akasema na madhabahu zivunjike, nimetangaza katika jina la Yesu madhabahu zinazokuhangaisha ati usipate kazi nimezivunja. Sema zimevunjika. Sema zimevunjika.
Zimevunjika.
Sema madhabahu zinaofanya nisikae na amani kwa nyumba yangu imevunjika.
Madhabahu zinafanya nisikae na amani kwa nyumba yangu Zimevunjika.
I decree and declare the altars of darkness, they are broken. Receive your healing, receive your miracle, receive your blessing. Na dhabihu yako unaitoa siku ya leo, ninatangaza ina change destiny yako kabisa, inakufungulia milango ambao hujawahi ona katika maisha yako. I bless you in Jesus name. Put your hands together, celebrate our Radio Mang'elete listeners.
Hallelujah.
Kiilu Meshack is my name. Kumbuka kesho Sunday ninakushika ugeni. Please tembelea hii madhabahu, itakuwa na neema kabisa. Tuko Kathekani, hapa Kathekani, Kathekani katikati ya soko, na Mungu atakubariki sana na neema ya Bwana ikutoshe. Ibada yetu kesho inaanza saa 2:30, ibada ya pili inaanza saa 4 na ibada ya tatu inaanza saa 6. God bless you so much. Kiilu Meshack is my name. I love you. God bless you. Tunarudi studio. God bless you so much. Media crew hapo Radio Mang'elete na kwa social media and also King's Love Media team. God bless you so much. Once again, appreciate the good work our people are doing.
Hallelujah.
Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei
You can do better than that someone.
Hallelujah.
anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars. Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars. Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars. Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.